Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwepo hapa. Wema wake, fadhili zake ni kuu kila itwapo leo. Leo ni siku ya pili ya maombi yetu haya ya siku 7, na nilikwambia liko jambo litafanyika katikati yetu katika hizi siku 7, sababu ni siku 7 ambazo Mungu alitaka tuwepo hapa, na kwa sababu ametaka tuwepo hapa na sisi tumetii, liko jambo ambalo Mungu anakwenda kutufundisha. Nataka tujifunze somo linalosema roho saba za Mungu. Sema roho saba za Mungu. Sema roho saba za Mungu. Tasoma kitabu cha Isaya sura 11 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili hapo. Tutaanza na mstari huo na tutakwenda, lakini mstari wangu mkuu ni Isaya 11:1-2. Maandiko yanasema, basi likatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima, ufahamu, na roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Mpaka namba 3. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hakutahukumu, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Bali kwa haki atahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, na ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Baba, ninakushukuru kwa neema yako iliyo kuu. Uwezo wako ni wa ajabu na matendo yako ni makubwa sana. Wewe ni Mungu uliye mkuu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, utendaye yaliyo makuu, e Bwana. Tunapojifunza kwa habari ya roho saba za Mungu, Baba, tunakusihi wewe ukawe katikati yetu na roho hizi saba, e Bwana, kwa sababu umeamuru tujifunze, zitakwenda kukaa katikati yetu, na yako mambo makubwa yatakayotendeka, kwa sababu wewe utakuwa pamoja nasi ndani yetu ukitenda kazi kupitia hizo roho saba. Nasema asante kwa neema yako na ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Halo. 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 Bwana apewe sifa sana. Maandiko ambayo tumeweza kuyasoma hapo yanadhihirisha kabisa kwamba kumbe zipo roho saba za Mungu ambazo zinatenda kazi. Na hizi roho zinapokuwa ndani ya mtu, huyo mtu ataonekana katika hali ya maajabu kwa sababu ya hii roho ama hizi roho zilizoko ndani yake. Bwana apewe sifa sana. Biblia inatuambia kwamba katika familia ya Yese kwamba litatokea chipukizi, na hili chipukizi manake atazaliwa mtu, atazaliwa mwana, atazaliwa mtu ambaye ndani ya huyu mtu atazibeba zile roho saba za Mungu ndani yake. Kwa hiyo unaanza kuona kama kuna mtu aliyezaliwa akabeba roho saba za Mungu, manake na sisi ni wana wa Mungu, na Mungu huyo huyo ambaye tunamwabudu ndio mwenye hizo roho saba. Hizi roho saba ukizifuatilia vizuri utaelewa utendaji wake kazi ndani yako. Lakini pia hizi roho saba ukizielewa na zikakaa ndani yako, kuna mambo ambayo utaanza kuyawaza ambayo mtu mwingine atabaki anashangaa, Kwa nini? Kwa sababu hana roho hizi za Mungu saba zinazotenda kazi ndani yake. Lakini nikwambie, wiki hii tuliyoko hapa kuna watu roho hizi saba zitawaingia ndani, na mambo ambayo wataanza kuyawaza na kuyatenda yatatokana na hizi roho saba za Mungu. Na ndio maana Mungu ametupa ya kwamba tuwe na siku saba za kujifunza na kuomba, lakini siku ya mwisho tuna ushirika wa meza ya Bwana. Yako mambo ambayo Mungu anapenda kuiachilia ndani yako. Mtu mmoja mwenye imani angesema amen, apokea. Haleluya. Tuanze na roho ya kwanza ambayo leo nataka tuanze nayo, tuiangalie kiundani. Maandiko yanasema hivi ya kwamba na roho ya Bwana na roho ya Bwana atakaa juu yake. Kumbe iko roho ya Bwana. Na tunazungumza roho wa Bwana ama roho ya Bwana, manake tunamzungumza Mungu mwenyewe. Haleluya. Huyu ni Mungu ambaye unamuona katika sura tofauti tofauti, unamuona katika roho tofauti tofauti, lakini anaposema na roho ya Bwana, manake tunazungumza kwa habari ya Mungu huyo huyo na roho ya Bwana. Manake kuna roho ya Bwana. Tunaanza kuona kwenye Agano la Kale pale ambapo mtu alipoomba Mungu, pengine kulikuwa kuna jambo lolote mbele yake, anahitaji msaada wa Mungu, Roho wa Bwana alikuja juu ya huyo mtu, na alipoingia ndani ya huyo mtu, huyo mtu alianza kuwapiga pengine adui zake, kama ambavyo tunaona Samsoni ukisoma habari yake. Na hata alipotobolewa macho alisema, Bwana, hebu nikumbuke mara hii tu, manake nipe roho wako sasa ili nijilipize risasi kwa hawa Wafilisti. Haleluya. Unaanza kumuona huyu roho wa Bwana anapokuwa ndani ya mtu, huyu mtu anakuwa na nguvu ambazo si za kawaida, si nguvu za kibinadamu, anakuwa na uwezo wa ajabu. Haleluya. Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Manake tunapozungumza, ndio maana hata Yesu alipoanza kuifanya kazi, yani alijitambulisha alipoingia hekaluni, akapewa chuo cha Biblia ama akapewa Biblia, akafungua chuo cha Isaya. Alifungua ile Isaya 61 ambayo inasema hivi. Hebu nikuonyeshe kitu hapa. Haleluya. Uone hii roho jinsi ambavyo ina uwezo ikiwa ndani ya mtu. Haleluya. Kama roho Mungu atakaa juu ya mtu, kama roho Mungu atakuwa ndani ya mtu, manake leo tunazungumza roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Haleluya. Biblia inasema hivi, Isaya 61 mstari wa kwanza, roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Anasema roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Ndio roho ambayo tunaizungumzia hapa leo, hii roho ya kwanza. Yesu anasema roho ya Bwana i juu yangu. Haleluya. Maana Agano la Kale Roho Mungu alikuwa anakuja ndani ya mtu, na alikuwa anakuja kwa sababu ya mission, ama alikuwa anakuja kwa sababu kuna kazi maalum huyu mtu alitakiwa kuifanya, na baada ya hapo huyu roho alikuwa anaondoka. Lakini tofauti ya leo, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Haleluya. Maana anakaa ndani ya mtu. Anasema sitowaacha kama mlivyo, lakini nitawapatia msaidizi, na huyo ndiye Roho atakayewafundisha, atakayewashauri. Manake leo hii, roho hizi, yani Mungu anapokuwa ndani ya mtu, yani manake huyu mtu anakuwa na roho saba, na hizi roho zinaanza kutenda kazi ndani ya mtu. Utaona mambo ya tofauti na makubwa ambayo hajawahi kutokea, kwa sababu Roho Mungu yuko ndani yako, na roho saba ndani yake zinakuwemo ndani ya mtu. Haleluya. Yesu hapa anasema Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Manake Bwana amenipaka mafuta, ama Bwana amenipa roho wake ili niwahubiri. Manake siwezi kuwahubiri kama Roho Mungu hayuko ndani yangu, kama sijapakwa mafuta, kama sina nguvu ya upako. Na nazungumza upako, nazungumza nguvu za Mungu zinazotenda kazi ndani ya mtu. Yesu Amenipaka mafuta, manake amenipa nguvu ya utendaji kazi. Ndio maana leo niko duniani, nimekuja kuwahubiri watu mahali hapa. Ribo sakarabosika. Roho Bwana anapokwenda kukaa ndani yako, manake utakuwa na nguvu ya kuweza kufanya mambo ambayo yameshindikana kwenye ukoo, kwenye familia, yale ambayo yaliyoshindikana, Mungu anakwenda kukuwezesha kwa sababu Roho Mungu yuko ndani yako. Sema amen. Haleluya. Yesu anamaanisha hapa, anasema ya kwamba amenitia mafuta ili niwahubiri habari njema. Sikiliza, Roho Mungu atakapokuwepo, kinywa cha kwako kitasema habari njema, kinywa cha kwako kitatangaza habari njema, kinywa cha kwako itakuwa kinywa cha baraka, kinywa cha kwako itatamka mambo yanatokea. Kwa nini? Mungu Roho wake yuko ndani yako, manake kinywa cha kwako kitanena yaliyo mema, kinywa cha kwako kitatamka vitu kitatokea, utatabiri mambo yatawezekana. Kwa nini? Roho Bwana yuko ndani yako. Rikapasika, utatamka mambo, utayaumba mambo, kwa sababu Roho Bwana yuko ndani yako. Sema amen. Haleluya. Kuna mtu mmoja anaelewa? Unaelewa? Hebu sema kama unaelewa, ninaelewa. Sema ninaelewa. Sema ninaelewa. Sema ninaelewa. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Haleluya. Haleluya.
Ngoja nibadili betri hapa.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema Yesu, Roho Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Aha. Amenipaka mafuta, maana yake amenipa nguvu zake. Nina upako wa kutosha ili kuwahubiri watu habari njema. Nina upako wa kutosha kwenye kinywa changu kutamka mambo na yakatokea. Nina upako wa kutosha kwenye kinywa changu kuumba mambo na yakawa. Nina upako wa kutosha ya kutamka mambo, zile laana na magonjwa yakatoweka. Watu mahali hapa, vinywa vyenu vitapokea upako, kwa sababu Roho Bwana yuko ndani yako. Utafanya mambo yaliyoshindikana, utatamka mambo na utaona yanatokea, kwa sababu Bwana yuko ndani yako. Shout amen. Haleluya. Angalia Roho Mungu anapokuwepo ndani. Kumbe anapokuwepo ndani hadi kinywa cha mtu anasema amenipaka mafuta ili nihubiri. Maana hata tendo la kushuhudia matendo ya Mungu, tendo la kuhubiri watu wengine, tendo la kuweza kufanya kazi ya Mungu inahitajika nguvu. Maanake kinywa cha Yesu akasema ninayo nguvu ya kutosha. Maanake kuambia watu na watu wakamfuata Bwana wa majeshi. Kinywa chako ndani ya wiki hii kinakwenda kutiwa nguvu. Utaumba mambo kwa kinywa chako yatatokea, utatamka mambo yatatokea. Rika pasika. Kwa nini? Bwana amekupa nguvu ya kuweza kutamka mambo na kuyaumba mambo yakatendeka katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Sikiliza, anasema ya kwamba amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Sikiliza, anasema huyu Roho wa Mungu aliye juu yangu amenituma ili kuwaganga. Manake mimi hivi mnavyoniona ni mganga wa mioyo ya watu, daktari wa mioyo ya watu, daktari wa mioyo ya watu. Manake nimekuja, wako watu walio wagonjwa, wako watu waliofungwa na magonjwa, wako watu waliovunjika moyo. Mimi nimekuja daktari niliyebingwa, ambaye Roho Bwana yuko ndani yangu, amenipa uwezo huo wa kuwaganga watu mioyo waliovunjika moyo. Rika pasika. Roho Bwana anapoingia, hata kama moyo wako umevunjika, tayari utaanza kumuona anauganga moyo wako, anauganga moyo wako, na wewe utakuwa daktari kwa ajili ya kuweza kuwaganga watu wengine. Kwa nini? Roho Mungu anapoingia ndani yako, utaanza kuyafanya yaliyoshindikana kibinadamu, yaliyoshindikana na kisayansi, kwa sababu Bwana yuko ndani yako. Anasema nimekuja kuwaganga waliovunjika mioyo. Haleluya! Manake Yesu anapokuwepo ndani, hata kama mtu amejikatia tamaa, hata kama mtu kakataliwa, hata kama ndugu amekutenga, Hata kama marafiki wamekukataa, lakini anasema mimi ni mshauri wa ajabu, nikiingia ndani ya mtu, Roho wa Bwana akiingia ndani ya mtu, anaanza kukuganga, anakuambia mwanangu, japokuwa leo wewe unajiona hivyo ulivyo, lakini wewe nakuona ni bilionea rika pasika. Japokuwa umezaliwa katika kijiji hichi, lakini wewe nakuona ni mtu wa thamani sana. Kuna mahali ambapo nitakupeleka, takutoa kwenye hicho kijiji, takutoa kwenye hicho kwenye ile pori, takutoa tena huko chunga kondoo rika pasika, maana nakuona ni mfalme ribo saka. Inawezekana leo wewe unafanya biashara ndogo ndogo, unaitwa machinga, unaitwa mama ntilie, unaitwa kwa kila namna, lakini Bwana hakuangalii kama wanadamu wanavyokuangalia. Kwa nini? Yeye anakuona kwa namna nyingine, kwa sababu ndani yako iko namna alivyokuumba na anavyotaka uwe. Anasema Yesu anajitambulisha, amenitia mafuta ili nije niwagange mioyo waliovunjika. Kazi ya Roho wa Mungu ni kuhakikisha anaganga mioyo ya watu. Haleluya. Anaganga mioyo ya watu. Haleluya. Mioyo ya watu inawezekana. Na mimi nakwambia hivi, unaweza ukachukua andiko hili na ukaanza kusimama nalo. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kama mimi hapo, ukaanza kumwambia Bwana, umesema unaganga mioyo, na mimi Baba ni mtoto wako ninayeishi katika mapenzi yako. Wako watu wenye magonjwa ya mioyo. Sasa mimi nataka unipe hicho kipengele. Anapokuja mtu aliye na tatizo la moyo, manake Bwana nikitamka kwa jina la Yesu Kristo, moyo wa mtu huo ulio na magonjwa, manake ukapokea uzima. Manake kwa tendo hilo hilo tu litabadilisha maisha yako na kila kitu chochote. Kwa nini? Iko neema ya ajabu tunapotembea na Bwana wa majeshi. Anasema, anajitambulisha, mimi ni daktari wa mioyo ya watu, na wana mahali hapa watu waliovunjika mioyo, Yesu anakuganga. Roho Bwana anapoingia ndani yako anakuganga, atakuinua, atakupa neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama yeye ni daktari wa mioyo ya watu, tumbo la mama, ungeshika tumbo lako ukasema nitazama daktari. Wewe uelewa mambo ya imani haya uyaelewaji? Sema kwenye tumbo langu madaktari wapo walio na hofu ya Bwana wa majeshi, watakuja waifanye kazi likapasika. Inawezekana. Ndio maana leo unavyoona madaktari wapo, kumbe daktari wa madaktari yupo. Haleluya. Wanaposhindwa wao, manake yeye ndipo anapoanzia. Tunamtaka huyu ambaye ni Bwana wa majeshi, yeye ni Mungu muweza wa yote. Yesu anasema hapa kwamba Roho Bwana kwa sababu yuko ndani yangu, aha, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Mimi nimetumwa, nimeagizwa. Roho Mungu anapoingia ndani yako, ama Roho Bwana atakapokuwa ndani yako, Mungu atakupa maagizo. Hujaelewa. Yesu anasema amenituma. Manake Roho Mungu anapokaa ndani yetu atakupa maagizo. Kuna watu mnafanya biashara fulani leo, lakini Roho Mungu akikaa ndani yako atakwambia, mwanangu, biashara unayoifanya sio. Biashara yako ni hii ndio ambayo itakutoa. Leo unajiona hivyo ndivyo, lakini atakapoingia atakwambia, mwanangu, wewe unatakiwa uwe mahali fulani, manake sasa nenda, ama sasa pita njia hii, manake mimi nakuagiza. Manake Roho Mungu anapokuja ndani anatupa maagizo nini cha kufanya. Wiki hii naona watu ambao Mungu anakwenda kuwapa maagizo nini ya kufanya, nini ambacho unatakiwa ufanye na kipi ambacho unatakiwa kufanya. Ipokee hiyo ikawe kwako katika jina la Yesu Kristo, utapokea maagizo nini cha kufanya. Mama, upo pale kwenye ndoa yako, Roho Mungu atakupa maagizo nini cha kufanya ili uishi na huyo baba, ili uishi na huyo mke. Atakupa maagizo kwenye hiyo biashara yako, atakupa maagizo kwamba nakutuma, nenda kwenye hiyo biashara, kafanye kwa mlango huu, kwa mfumo huu. Mungu atakuinua mahali hapo. Kwa nini? Roho Mungu anapokuwa ndani yako anakupa namna ya kutenda ambavyo wanadamu wasipoweza kufikiria. Sema amen. Haleluya. Umeona hayo mambo? Anasema amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Roho ya Mungu inapoingia ndani ya mtu, manake Yesu anasema Waliofungwa, ninayo habari njema, kwa sababu Roho Mungu yuko ndani yangu, manake nimekuja kuwatangazia waliofungwa. Leo mahali hapa, yamkini tuko mahali hapa, lakini kuna mahali ambapo tumefungwa. Manake Mungu anaongea sasa majira haya na wakati huo, ya kwamba ndani ya wiki hii rikapasika, mahali popote ulipofungwa rikapasika. Manake Bwana wa majeshi anatangaza kuachiliwa kwa mtu, anatangaza kuwa huru kwa mtu, uchumi wa mtu, afya ya mtu, mipango ya mtu. Hakuna mashetani wala wachawi watakapoweza kuzuia kwako. Kwa nini Bwana ameamua kuja mzima mzima ili aweze kuyatenda yale yaliyoshindikana kibinadamu? Wiki hii ikawe ni wiki ya kutoka mateka. Waliowekwa mashimoni ni wiki ya kutoka mashimoni. Waliowekwa chini ya mapango ni wiki ya kutoka kwenye mapango yao. Waliowekwa mahali popote, maanake Bwana anasema nimekuja ili kuhakikisha waliofungwa, waliowekwa mateka waweze kuwa huru, na kutangazia ni wiki yako ya kufunguliwa, ni wiki yako ya kuwa huru, ni wiki yako ya kutoka kiuchumi, ni wiki yako tena ya kutoka kwenye laana. Unaelewa? Ungesema amen. Mwambie jirani yako, kama haya mambo yaamini, utayasikia tu na utayaona yanatokea kwa wenzako. Mwambie unatakiwa uamini na utembee hivyo. Rika pasika anasema ya kwamba kuwatangazia mateka uhuru wao. Unaona kazi ya Roho Mungu huyu. Kweli nikwambie, anapozungumza mateka, umateka upo kwenye vitu vingi sana. Umateka wa tabia. Kuna tabia zao zimewafanya kuwa mateka. Yaani tabia yake tu imemteka. Shetani anapanda tabia fulani anakuwa mateka. Haleluya. Ndio maana leo hii ukitoka hapa tukaenda tu sasa hivi hapo mjini kwetu tutakutana na watu wanauza Biblia. Na kama wanaume hapa tupo tukasema tukajaribu, manake watatukubali. Hawa ni mateka kwenye ulimwengu wa giza. Sasa nasema Roho Mungu anapoingia ndani, mtu yoyote aliyefanyika mateka, iwe ni kitabia, huyu Roho Bwana anakuja kuondoa kile kinachosababisha uwe mateka mahali, uwe mateka mahali. Manake giza lolote linalosababisha mtu awe mateka, alikuwa mlevi, anaacha ulevi. Kwa nini? Roho Bwana ameingia ndani. Alikuwa mzinzi, anaacha uzinzi. Alikuwa ni jambazi, anaacha ujambazi. Alikuwa na mambo ya ovyo, anaacha. Manake umateka mahali popote, aliyefungwa na vifungo vya kifamilia vya ukoo, roho za mababu, matambiko, rikapasika. Roho Mungu anapoingia anahakikisha anakuondoa kwenye vifungo vyote. Naamini ndani ya wiki hii tunaposhiriki na damu ya mwana kondoo na kula mwili wake, kila kifungo ndani ya mtu, kila chochote kilichokufungia kupitia damu ya mwana kondoo, kupitia damu ya msalaba pale aliyesema fanyeni hivi kwa kunikumbuka, damu yako inayonena mema yako, mambo yanakwenda kunena kwenye maisha yako. Rikapasika, hiyo damu itaanza kunena kwa habari ya maisha yako, itaanza kunena mahali popote palipowekewa no. Bwana anakwenda kuandika yes, yes. Hakuna mtu atakayesema hapana, manake ni Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kama hubebi mtoto, tumbo lako na likabebe, likapasika, ukaitwe Bwana, ukaitwe mama, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Anasema nimekuja kuwaweka huru waliotekwa. Ndoa ya mtu inaweza ikawa mateka, afya ya mtu inaweza ikawa mateka, uchumi wa mtu unaweza ukawa mateka. Tunadili na hivyo vitu kwamba Bwana Roho wako sasa anapoingia ndani yetu, maanake uchumi wa kwako ukawe huru, afya ya mtu ikawe huru, ndoa ya mtu ikawe huru, watoto wa mtu wakawe huru. Anasema nimekuja kuwaweka huru waliotekwa. Leo hiyo ni ndugu yako, wajomba zako, maadamu upo hapo unawakilisha, na kama tunapoingia kwenye maombi utawaombea ya kwamba Roho wa Mungu sasa, manake unapokuwa ndani yangu, unapokuwa ndani ya mtu, hebu shuka kwenye ukoo wetu, shuka kwenye familia yetu, ukaondoe kila waliowekwa mateka. Mahali popote ambapo umefanyika mateka, iwe ni kwenye anga hili, Waliokufunga wanakwenda kukuachia, wanakwenda kukuachia uchumi wako, familia yako, ndoa yako, utumishi wako, vitaachia. Watapigwa hao waliokufunga, watafungwa wao, na utakuwa huru. Uchumi wao utaharibika, wa kwako utastawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Anasema hivyo. Anasema hivyo. Anasema ya kwamba na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Anasema na hao waliofungwa, iwe na magonjwa, iwe na chochote, hata kama ni ukimwi, hata kama ni kifua kikuu, chochote kile, hao waliofungwa. Kufungwa sio mpaka uwe gerezani. Wako watu ambao wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho, wanaonekana wanatembea, lakini ni wafungwa wa kiroho, walio wako nje ya gereza. Unaweza kuwa mfungwa ulioko nje ya gereza, unaishi lakini wewe ni mfungwa. Lakini anasema hao waliofungwa, kazi ya huyu Roho wa Mungu anapoingia ndani, aliyefungwa yoyote, aliyefungwa yoyote, unaweza ukawa hapa kivukoni, lakini wewe kumbe ni mfungwa, yupo aliyekufunga. Unaweza ukawa hapa Nyantorotolei, lakini yuko aliyekufunga. Inawezekana yuko hapa, inawezekana kule ulikozaliwa, kule ulikocheza. Leo tunakwenda mahali popote, iwe ni ukweli kwako, mahali popote, iwe aliyekufunga ni shangazi, iwe ni bibi, iwe ni mizimu ya ukoo, chochote kilichokufunga, Bwana majeshi anasema jioni ya leo yuko mahali hapa, waliofungwa na magonjwa, waliofungwa na chochote, ndani ya hizi siku 7 lazima uachiliwe, uwe huru na uone Bwana kwenye maisha yako. Uzao wako, kama watoto wanakataa shule, utaanza kuona tena wanakwenda shule. Kwa nini? Bwana anapokuja kuwafungua waliofungwa, atafungua kila kitu cha kwako. Mtumainie yeye, mwamini yeye, mwite leo, usiku wa leo atatenda, atafanya, atakushangaza. Sema amen. Haleluya. Sikiliza nikwambie, hii kitu sijajua kwa nini nairudia. Hata jana ilikuja. Sikiliza, unaweza ukawa umezaliwa na Mungu amepanga huyu mwanangu atazunguka mataifa na mataifa. Nikizungumza mataifa, nchi na nchi. Hapa kuna watu tayari tulikuwa tunazungumza, ushapanda ndege hata mara 30, umeenda nchi 30, nchi kadhaa, lakini shetani anafunga, anazuia, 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 anafunga. Lakini kwa nini jambo linanirudia? Maanake kama linarudia, kuna watu hapa leo tunapozungumza ndani ya hizi siku 7, maana yake anza kufikiria kwa habari ya pasipoti. Kuna watu naona wanagongewa mihuri, maana yake malango yataanza kufunguka. Iwe ni kibiashara utakwenda, kama ni Dubai, iwe ni China utakwenda, iwe ni mahali popote utakwenda. Kwa nini? Ni Bwana anayetaka. Shetani anapoingia kwenye maisha ya mtu huwa anafunga na kumpa maisha mengine. Inawezekana maisha unayoishi, maisha tunayoishi sio yale ambayo Mungu aliyataka. Mungu anapokwenda kufungua, anafungua na kupa mtazamo mpya, maisha mapya, watu wapya. Rika pasika, pokea katika jina la Yesu Kristo. Unajua nikiongea habari ya kwenda nchi za watu, Biblia inasema mchungaji unenegete. Sasa ale Yesu no, Yesu no. Nakiende vile. Sikiliza nikwambie, Mungu anapofungua mlango, iwe unajua Kisukuma au kabila lako lolote, Mungu anapofungua linakuja na baraka. Utatembea na watu ambao kazi yao unawalipa, wanatafsiri unachokisema. Wewe utasema Kisukuma, utasema Kinyilamba, wewe unatafsiri bwana mkubwa anasema hivi, na maisha yanakwenda mbele. Utapanda ndege na Kisukuma chako, utapanda ndege na Kikurya chako, utapanda ndege na kabila lako, utakwenda kule ambako Bwana anataka, kwa sababu Bwana ameruhusu. Mungu anaporuhusu hakuna mpaka kwamba sikusoma. Yaani unakwenda na upako huo huo, kwa sababu neema ya Bwana imeruhusiwa. Utakapokwenda watatafuta mkalimani.
Wewe hujamuelewa Mungu wewe. Hujamuelewa Mungu wewe. Yaani haijalishi kwamba hujui lugha fulani. Manake Mungu akishakupaka mafuta kama Yesu anavyosema hapa, Roho Bwana yu juu yangu amenipaka mafuta. Rika pasika utakwenda China. Wewe unasema ni ng'ang'a. Watatafuta mtu anayejua hiyo lugha unayoiongea na atawaambia nini ng'ang'a. Lakini kwa sababu Bwana amekupaka mafuta, sema amen. Haleluya. Mipaka ya fikra zako ondoa, anza kumwona Bwana anayeweza kunyanyua mtu na kuweka mahali ambapo pengine haukuwaza, haukuwahi kufikiria. Inawezekana. Haleluya. Ya mambo yanawezekana. Haleluya. Utasimama pale una upisha wa kimungu. Wachina wanahangaika tu, wanatafuta nani anayejua lugha anaiongea. Watatafuta mkalimani na utazungumza lugha yako hiyo, na watapokea, na utapata yale ambayo unatakiwa kuyapata kwako, na heshima utazipata, na kabila la kwako litafahamika. Watauliza ni kabila gani huyu, utasema kama ni Msukuma, utasema aha. Wanasema kwa lugha yao, lakini imesomeka na imeeleweka. Rikapa sandabosika. Wataulizana amezaliwa wapi huyo, watafanya utafiti. Kwa nini Bwana amekupaka mafuta? Nazungumza na mtu mmoja atakaye ajiri watu wazungu, atakaye ajiri mataifa, atakaye kuwa na viwanda, atakaye simama kwenye nafasi yake, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani. Leo hapa kama Mungu alipanga uwe na viwanda, pokea hivyo. Kwa nini Bwana anafungua yaliyofungwa, anakupa, anaiachilia kwako, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani ya mtu. Ndani ya siku saba hizi yako mambo saba ambayo Mungu anakwenda kuyatenda. Ziko ajabu saba ambazo Mungu anakwenda kuziachilia, zinahitaji mtu ambaye hana mashaka, kama yule mwanamke aliyesema sihitaji kumgusa Yesu, mimi hata pindo lake la tosha tu. Ni watu wenye viwango hivyo vya imani ambao wanastahili. Warabosaka, ukiamini kwa namna hiyo Mungu anakutendea. Sema amen. Haleluya. Mwanamke akasema no, mimi hata sikulishika, napotaka tu nijipenyeze, nikigusa pindo lake tu, nina imani nitapokea uzima. Haleluya. Tapokea uzima. Sikiliza, maandiko yanasema neno la Bwana halijawahi kuja bure likarudi bila matokeo. Hiki ambacho tunasema hapa, maana yake ni neno la Bwana, ni mbegu. Mbegu hii inapopokelewa, maana yake itapandwa kwenye udongo ulio mzuri. Na kama kwenye udongo ulio mzuri, mtu ataanza kujiona ni bilionea. Hata kama unarudi nyumbani kwako unakula pale ugali na matembele, lakini unaona picha ya ubilionea. Aha. Hata kama leo pa kulala tu penyewe ni shida, haikupi shida, lakini kuna kitu ambacho unakiona. Unasema hii ni historia. Na ikiwezekana unajipiga na kaselfie, unasema hizi picha nitaonyesha watu kipindi hicho Mungu amenipa ule mjengo ambao ninauona. Natembea naona mjengo, naona gari ya kwangu, naona nchi ninazozitembea, naona nakutana na watu wa mataifa mbalimbali. Manake acha leo nitengeneze ushuhuda kwa kwenda kumuinua mtu mwingine ambaye moyo wako umevunjika. Ribosaka, manake utafanyika kuwa daktari wa watu wengine ambao utawaambia angalia mapito yangu, utaanza kuwaganga watu wengine. Kwa nini? Bwana amekupaka mafuta. Roho wa Mungu yuko ndani yako. Mungu amekwisha kuinua, utaanza kufanya kazi hiyo. Haleluya. Haleluya. Sijajua kama naongea na watu hapa. Haleluya. Naongea na watu ambao wanaona wanasema Yaani mchungaji, ni kama hii habari ilichelewa. Maana naona sasa, wewe kuna mtu hapa naona ndani yake ni kama yaani mtu anatamani kama kupaa hivi. Yaani kuna vitu ambavyo unaviona, kuna mambo ambayo unayaona hapa. Kuna watu sasa hivi wapo hapa lakini wanaona wapo kwenye miji fulani hivi, miji mikubwa, rika pasika, kwenye ofisi kubwa. Mwanangu, umeumbiwa hayo, lazima yatokee ili usimulie matendo makubwa ya Bwana. Inawezekana kuingia tena ikulu, inawezekana. Aliyekuwa anachunga mifugo akaingia ikulu ya Sauli, mahali ambapo alikuwa mfalme. Hata wewe leo ambaye unauza genge la nyanya, inawezekana tena kuingia kwenye ikulu ya Tanzania. Inawezekana kuwa mtunga sheria kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawezekana kwa namna yoyote. Wewe amini Bwana wa maajabu yake anaweza akafanya, anaweza akatenda, anaweza akatenda. Inawezekana. Usijidharau, mwamini Bwana majeshi anayekupa pumzi ya kuvuta.
Kama bando la simu, haununui kama vocha, manake yupo anayekuwezesha. Rika pasiko utafika kule unakotaka. Kama Bwana hujamuacha, atakuketisha mahali ambapo unastahili. Manake ukienda na Bwana atakuweka mahali unapostahili. Na waona watu hapa ambao rohoni wanayaona mambo ya kimungu, wanaona nafasi zao, wanaona kesho yao. Ribo sakasema amen. Haleluya, haleluya. Yesu anasema waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Na mimi leo nakuletea habari mpya, usijidharau. Wewe ni mwana wa Mungu na Mungu hapa anakufinyanga finyanga, utoke uende kule ambako unatakiwa kwenda. Rika pasika, uende kule ambako unatakiwa kwenda. Hiyo nyumba ya kwako itakuwa kama makumbusho. Utakuja na wajukuu wako unawaambia nilianzia maisha hapa. Itakuwa kama ni makumbusho, utaweka senyenge. Watu wengine watakuja waangalie ulianzia wapi, utawaambia hapa ndipo nilipokuwa nalala na hapa ndipo nilipokuwa nakulia hapa chakula. Kwa nini Bwana ameshakupaka mafuta, uko kwenye level nyingine. Hapo unapoishi utapofanya ni mahali ambapo unakuja kutalii. Kwa nini? Mungu amekwisha kuyafanya mambo na yaona mambo ya watu yanakuwa makumbusho kwa ajili ya yale maisha ambayo Mungu anakwenda kuwapa. Kwa nini? Tunaye Bwana anayetuwezesha. Haya mambo yanawezekana. Roho saba za Mungu zinapokaa ndani ya mtu zinakupa uwezo ambao rika pasaka mwanadamu wa kawaida hana. Mimi naona ndani ya wiki hii ribosaka kuna mambo ambayo Mungu anakwenda kuiachilia kwako, yatakaa kwako. Utafanya mambo ambayo baba hakuyafanya, mama hakuyafanya, wachomba hakufanya, shangazi hakufanya, baba mdogo hakufanya, bibi wa mabibi hakufanya, kwenye ukoo hakuna. Ni wewe peke yako utatokezea. Nyota ya mtu siku leo inaanza kung'ara, itaanza kuonekana tena ya kwamba yule ajaye ni mfalme, yule anayekuja anakuja kutawala, yule anakuja kuwa na viwanda. Kwa nini lazima ichomoze? Ni Bwana wa majeshi ambaye ameamuru wiki hii ni wiki ya maajabu. Rika pa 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 randa basika, ikawe kwako, ikawe kwako, na upokee uwezo wa Bwana ukakuwezeshe kuwa vile ambavyo unataka, manake tunaye Bwana anayetuwezesha. Sema amen. Wewe sikiliza nikwambie, Mungu amebadilisha maisha ya watu yaliyokuwa ya ajabu ajabu. Ukisoma Biblia, wengine walikuwa walinzi wa getini, wanawafungulia wakuu wa majeshi wanaingia, wanawafungulia wafalme wanaingia, wanawafungulia mawaziri wanaingia, lakini yule anayepita kwenye geti kumbe ndiye waziri ajaye. Rika pasika, kwa nini isiwe kwako wewe ambaye leo unauza mchicha watu wanakudharau, ambaye leo una genge watu wanakudharau, ambaye leo unasali watu wanakudharau? Itakuwa kwako, itakuwa kwako. Kama Mordekai aliweza kuingia ikulu na akawa waziri mkuu, inawezekana kwako, inawezekana kwako, inawezekana kwenye kabila lako. Usiangalie historia, mwangalie Bwana na uwezo wake, aliyeumba mbingu na vitu vyote, ambaye ameifanya dunia pasipokuweka nguzo yoyote. Inawezekana. Nazungumza na mtu mmoja mahali hapa, inawezekana kutoka hapo hapo mahali ambapo hapaeleweki, mahali ambapo panadharauliwa. Leo ndugu wamekutenga, hawataki kutembelea, lakini wataanza kutafuta habari zako, wataanza kujiuliza amepenyaje, wataanza kujiuliza amefikaje. Tunaye Bwana ambaye ameamuru yafanyike mambo kwenye maisha yetu. Kwa maana tuko mahali hapa, hatupo kwa bahati mbaya, tupo kwa kusudi la Bwana. Rika papa papa, nikiafunika macho yangu na yaona mambo ambayo Mungu ananiwazia. Ribo sakarabosika, na yadharau mambo ambayo nayapitia sasa hivi, na wadharau watesi wangu ambao wananisema usiku na mchana, lakini mimi namwangalia Bwana wa majeshi. Haijalishi wanazungumza nini, namtazama Bwana. Kuna mahali ambapo anatupeleka, kuna mahali ambapo anakwenda. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, usirudi nyuma, nenda mbele, nenda mbele. Upo muujiza wa kwako, yako mambo yanakwenda kutokezea.
Nenda mbele, usiogope. Unaye Bwana, Roho Mungu yuko juu yako, atakupa maelezo. Yamkini ni kweli utakutana na bahari, lakini Bwana mpasua bahari huyo huyo aliye naye atapasua bahari, maji yatagawanyika na utapita. Rika pasandabosika, utakwenda zaidi na zaidi, utakwenda kwa viwango vikubwa, manake Bwana amekuwezesha. Naona viuno vya watu mahali hapa, unazaa watu ambao watakuja kutikisa kwenye nchi. Rika pasika, unaacha historia ambayo itaandikwa kwenye vitabu, watu watasoma alikuwepo fulani. Rika pasika, haya mambo yanawezekana. Sema amen. Rika pasika, si kama unaelewa. Yesu anawachanganya wakubwa wa dini. Wakati wamempa chuo cha nabii sana, amefungua, wanamshangaa. Maandiko haya hakuwahi kuyasoma, lakini leo yanatimizwa na yeye, wanashangaa. Ndio maana hata hapa kuna watu wanashangaa, wanasema huyu mchungaji vipi? Wanaosikia wanashangaa. Mimi sishangaa, maana hata Yesu alimshangaa. Wanashangaa. Wanashangaa. Lakini nakwambia hivi, wanasema hawa nao wanapoteza wakati. Ni kweli unayosema, sidhani kama ni ukweli. Na nikwambia hayana ukweli. Libo sanda ni swala la muda, ni swala la muda, ni swala la muda, ni swala la muda. Mtu anayekwenda kwenye kambi la jeshi anakwenda, ni kweli anapitia mateso, lakini baadaye unaitwa ndio komando huyo, ndio huyo anaitwa kuwa mkuu wa majeshi. Yale mateso anayasahau tena. Tunaangalia mahali hapa, tunakwenda kwenye nchi ya hapa, tunakwenda mahali ambapo rika pasika randa bosika, manake zile shida zote zitaondoka ndani yako. Mwana wa Mungu, mkubali Bwana, mpokee yeye. Zile roho saba zinapokwenda kukaa ndani ya mtu, rika pasika, kuna mambo unakwenda kuyaweza. Haleluya. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Kila kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kutangaza nini? Mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya. Uko mwaka wa mtu, iko siku ya mtu, yako maisha ya mtu. Tuko mahali hapa tunaandaa, tunaenda sehemu, tunajifunza. Siku yako ndio leo unayapokea mambo roho. Sizungumzi kwanza kuanza kuyaona mambo katika ulimwengu wa mwili, unaanza kuyaona mambo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana tuko hapa, kuna watu wanapokea mambo, wameshapokea, amekwisha kuyaona yale mambo, maana yake imebaki kuyapata katika ulimwengu wa mwili. Lakini tayari ninapozungumza mahali hapa, kuna picha unayoiona, kuna namna ambavyo unajiona. Hayo ndio ambayo Mungu anakuzidishia, maana yake unaanza kuyapokea. Ndio mwaka uliokubaliwa hayo ambayo hukuwahi kuyawaza, ndio leo unayawaza, yamekuja kwenye ufahamu wako, maana yake ni mwaka wa kwako. Mungu anagonga muhuri leo. Kuna watu hapa wanagonga muhuri ya kwamba wewe ni mtawala, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, maana yake ndio mwaka 2023 umegongwa muhuri huo. Rika pasika, wale matomaso umebakia kuja kuona, lakini kwenye ulimwengu wa leo unajulikana wewe ni mwanasiasa, wewe ni mhubiri mkubwa. Rika pasika, wewe una kampuni kubwa, inajulikana hivyo. Kwa nini? Mwaka uliokubaliwa wa Bwana. Haleluya. Sema huu ni mwaka wangu. Sema huu ni mwaka. Sema huu ni mwaka. Sema huu ni mwaka. Yako mambo yanakwenda kutokea. Ni mwaka wangu katika jina la Yesu. Ni mwaka wangu. Kila kinachozuia, kila kinachozuia lazima kiachie. Anasema kuwafariji wote waliao. Sikiliza. Ndio maana mimi nakwambia kuna kiwango nimefikia siwezi kulia. Kwa nini nilie? Anasema kuwafariji wanaolia. Wakati mwingine anayelia hana tumaini. Bwana Kristo sana. Anakosa. Lakini kuna kulia wakati mwingine, kulia na kuzungumzia kwa huzuni. Maana mtu ambaye haoni, mtu ambaye amejikatia tamaa, na anasema nimekuja Yesu. Maana yake nimekuja mimi Bwana.
Nikiingia ndani yako mwanangu, hautolia. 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 Wauliza kina Danieli, wamepelekwa kwa mfalme, wanaambiwa kabla ya kwenda kuonana na mfalme inabidi wale vinono. Maana yake kwa kila vinono vinavyotokana na ikulu, miili yao itabadilika, afya zao zitabadilika, ili wakaonane na mfalme. Sisi wakasema hatuwezi kujitia unajisi. Wakamwambia mkuu wa gereza, please chonde, hatuwezi kula. Sisi cha kufanya kinachotakiwa tu ufanyike hapa, ninaomba kitu kimoja, kwamba naomba kitu kimoja, sisi tupatie tu mtama. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Haleluya. Haya nayo ni mafunuo. Barikiwe na Jehova. Anasemaje? Anasemaje? Sisi tupatie mtama. Kwa nini hatutaki kula kinachotokana na cha mfalme? Hatutaki kujitia unajisi. Roho Mungu ataondoka ndani yetu. Mungu atatuacha. Huyo sikiliza, tupatie tu mtama. Biblia inasema kwamba walikula mtama, walionekana miili yao ilinawiri kuliko hata wale wanaokula zile cha kifalme. Mimi nakwambia hivi, utakula ugali na mchicha ule ule, lakini afya yako itaonekana bora zaidi ya yule ambaye anakaranga nyama na kuku. Kwa hiyo kuna mahali unakwenda na Roho Mungu anakufariji kwamba mwanangu, haya unayoyaona utakula huko mpaka utachoka, utalizika na ile hali ulionayo, lakini Bwana anakusemesha kwamba mwanangu, unaenda sehemu hautotishika. Ndio maana anasema nimekuja ili wanaolia, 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 mimi niwafute machozi. Manake Bwana yuko mahali hapa ili akufute machozi, manake akuwekee viwango vya kuelewa kwamba kuna sehemu ninaenda, hali inayoipitia hii haina maana ya kwamba Bwana hayupo pamoja na mimi. Bwana yuko pamoja na mimi, ila kuna mahali ambapo nakwenda. Maana yake utachukua hatua, utakwenda. Watu watazungumza, wewe hautojali. Watasema shati lake ni ile, hautojali. Nguo zake ni zile zile, hautojali. Msuko wake ni ule ule, hautojali. Kuna mahali unakwenda, hautotishika, hautotetereka. Zaidi ya yote anasema Bwana wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Kuna mahali unakwenda mwanangu, haleluya, usitishike. Leo Bwana anapoingia ndani yetu anakuwa ni mshauri, anatushauri. Sema
Hey.
huwezi ukatishika na mtu. Sio kila siku anakula mlo ule ule. Acha nile huu unaona, lakini nakula mlo ambao nina Bwana. Haleluya. Yeye nakula mlo ambao nina Bwana. Hawa wakala wakakataa chakula cha kifalme. Haleluya. Wakakataa chakula gani? Cha kifalme. Haleluya. Wakasema tutakula chakula ambacho hakistahili. Hata watu wengine wakawa wanashangaa, mnakataje chakula cha kifalme? Mnakataje ninyi watu? Mnakataje? Inawezekana kweli kukataa vinono vya ikulu. Hebu ulize jirani yako, inawezekana kweli umealikwa na Mama Samia ukakataa vinono vya ikulu? Hebu angalia jirani. Vinono vya ikulu. Wakati tuko kwenye harusi, watu hata kama harusi imeisha saa 10 anasema siondoki mpaka nile. Mpaka nile. Saa 11 anasema mpaka nile, hata kama majogoo mpaka tutatoka saa 1. Siwezi kuchanga alafu nisile. Watu wamekaza wanasema wewe endesheni harusi yenu, hata kama mnaweza saa 12 mpaka nile. Kama cha harusi mtu anakaba mpaka hale cha kifalme. Kuangalia jirani yako. Lakini wale wanaume wakasema hapana. Sikia anakuambia hautotishika na chakula cha mtu, lakini utaiangalia hali yako, afu Bwana anakuambia mwanangu, tulia, tulia, na yaandaa mazingira, utalizika vile ulivyo, kwa sababu Bwana anakusemesha. Ribo sasa anakupa picha ya kwako, kesho ya kwako, rika pasika, utatembea na Bwana kwa hali ulionayo. Kwa nini unamtumainia yeye? Kuna mahali anakupeleka. Wangapi mahali hapa wanasema nitakwenda tu, maana sasa sitozimia, nitakwenda tu, maana yake ni heri wale wamtumainia Bwana. Ribo sita, hawatatikisika, wao ni kama mlima Sayuni. Naona mahali hapa mnaofanywa watu ambao mkotikisika, hautotikisika na ile kuku ya jirani wala nyama ya jirani wala chochote cha kwake, maana yake utalizika na vile ulivyo. Utamwangalia Bwana wa majeshi akupae, utaamini kwamba uko wakati wa kwako ambao chakula na kusaza. Inawezekana, sema amen. Inawezekana. Haleluya. Ndio kazi ya Roho Nani anasema no, tulia, haiwezekani. Haleluya. Sema inawezekana. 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 Haleluya. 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 Unaiona hiyo roho ya Bwana inapokuwa ndani ya mtu, maana yake inafanya vitu vya ajabu ndani ya mtu. Sema jioni ya leo. Sema jioni ya leo. Sema jioni ya leo. Roho ya Bwana. Roho ya Bwana. Roho ya Bwana. Roho ya Bwana. Nimetambua uwezo ulionao. Nimetambua ukiwa ndani yangu unaniwazia yaliyo mema. Leo, leo ninataka e Bwana, yale mambo yaliyobadilishwa kwenye maisha yangu, mahali popote nilipofanyika umateka, iwe ni uchumi wangu, ninakusihi e Bwana wa majeshi, leo hii, leo hii, yale mambo yaliyobadilishwa, yale mambo yaliyobadilishwa, leo hii, leo hii tunayachukua, nayachukua kwa uwezo wako, na Baba unayagonga muhuri ya kwamba imeshakuwa ya kwangu katika jina la Yesu Kristo. Simama, simama, simama. Tumepiga roho ya kwanza. Simama, simama, kusanya vitu vyako. Simama, kusanya vitu vyako. Kusanya. Yuko Mungu anayeweza. Kusanya, kusanya. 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 Pandisha hiyo. Kusanya. Naomba sasa napokwenda kuingia, haumwi wewe, sio mama mheshimiwa. Nikisema mama mheshimiwa, maana kuna wengine waheshimiwa. Kama mama mheshimiwa na anaona hali yake haiko sawa, tunamruhusu kukaa. Wengine wote hakuna sababu ya kukaa, naomba upambane, kwa sababu tunapambana hapa. Sawa? Hapa tuja kufanyaje? Kukaa. Tumekuja kupambana. Kwa hiyo tunachotaka tupambane. Sema kupambana. Sema kupambana. Sema kupambana. Nataka tufanyaje? Tupambane. Kwa hiyo nataka tuingie kabisa kwenye mapambano, ili yale yaliyobadilishwa kwenye maisha yetu tumsihi Bwana. Na hizi roho tunapojifunza unakwenda unaielewa. Mimi nakwambia hivi, roho hizi tunapokwenda kuziachilia ile siku ya Jumapili zikae ndani ya mtu. Mimi nakwambia hiyo siku njoo ustaarabu umeweka pembeni. Mwambie jirani yako ustaarabu huu umeweka pembeni. Ukija na ustaarabu wako hapa utakwepana na roho wa Mungu. Sema Bwana Yesu, pandisha. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Ninakushukuru kwa ukuu wako. Wewe Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu unaweza. Asante kwa ukuu wako. Asante kwa matendo yako. Wewe ni Bwana mwenye uwezo. Wewe ni Bwana mwenye mamlaka. Wewe ni Bwana unayetupenda. Wewe Bwana Yesu, wewe Bwana Yesu, jioni ya leo, usiku wa leo, nimekuja kwako Bwana wa majeshi. Nimekuja kwako Bwana wa majeshi. Nimekuja kwako Mungu muumba mbingu na nchi. Nimekuja kwako mwenye uwezo na mamlaka. Leo, leo, wewe Bwana Yesu, ulitupa ahadi ya kwamba hautatuacha peke yetu, utatupa msaidizi ambaye ni wewe, utakaa ndani yetu. Wewe Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako, maana imeandikwa, tusamehe wale wote waliotukosea, ili na wewe Baba utusamehe. Baba, jioni ya leo ninasamehe, usiku wa leo ninasamehe mahali popote nilipokosewa. Baba, natangaza msamaha, natangaza msamaha, natangaza msamaha, natangaza msamaha, Tangaza msamaha, tangaza msamaha kwa waliokosea. Unapokwenda kuomba Mungu akapate kibali mbele zako. Rikapasika randabasika, omba msamaha, omba msamaha. Wapo ambao wamekukosea, wapo ambao wamekukosea, mwambie Baba ninasamehe, Baba ninasamehe, Bwana umesema tusamehe, Baba ninasamehe, ninasamehe Bwana, ninasamehe Bwana, ili nawe Bwana unisamehe, ninasamehe, ninasamehe, ninasamehe usiku wa leo, ninasamehe, ninasamehe wewe Bwana Yesu, ninasamehe, ninatangaza msamaha, ninatangaza msamaha walionikosea, walionikosea, ninatangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha. Raka pa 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 randa mama rabosika rabosika Sika rabosika, randa mama rabosika, rika mama rabosika, randa mama rabosika, rika pasika, randa mama rabosika. Tangaza, tangaza, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, Bwana majeshi nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, ninakusihi, ninakusihi Mungu mwenye uwezo, ninakusihi Mungu wa rehema, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Twende sasa mbele za Bwana, twende sasa mbele za Bwana, mwambie sasa Bwana, sema kinywa changu, sema kinywa changu, sema kinywa changu. Ee Bwana Yesu, kinywa changu kipe nguvu ya mamlaka, weka nguvu ya mamlaka ya kutamka mambo na mambo haya yakawa, ya kuumba vitu, ya kuumba vitu na vitu vyotokea. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo yale ambayo nakwenda kuyaomba Baba, nakwenda kuomba, weka nguvu kwenye kinywa changu, kwenye kinywa changu cha kuanza kuomba. Anza kuomba, mwambie Bwana, weka nguvu kwenye kinywa changu. Anza, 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 anza. Mwambie Bwana, rikapasika randabasika kwenye kinywa hicho, kwenye kinywa hicho, kinywa changu pokea mamlaka Bwana, pokea mamlaka Bwana, pokea mamlaka Bwana ya kutamka mambo na yakawa katika utukufu wa Bwana. Pokea, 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 pokea kinywa chako, kinywa chako, kinywa chako, kinywa chako, kinywa chako. Utatamka mambo yatakuwa, utatamka mambo yatakuwa. Roho Mungu huyo anakuwezesha, Roho Mungu huyo anakuwezesha, Roho Mungu huyo anakuwezesha. Mwambie Bwana, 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 Roho Mungu huyo, mwambie Bwana, mwambie Bwana Yesu, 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 kinywa changu, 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 naachilia nguvu, naachilia nguvu yao, naachilia nguvu yao kwenye kinywa hicho, achilia nguvu yao kwenye kinywa hicho, niumbe Bwana, weka pasika kwa habari ya ndoa yangu, kwa habari ya maisha yangu, weka nguvu kwenye kinywa, weka nguvu kwenye kinywa, weka pasika, randa pasika, linda pasika, weka pasika, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, raka pasika. Omba nguvu ya kinywa hicho, omba kabla tuenda kwenda kupambana, kuanza kuomba, kuyaombea mambo haya, kunyang'anya ufalme wa giza. Anza kumwambia Bwana, anza kumwambia Bwana, mwambie kinywa changu, weka nguvu Bwana, weka nguvu Bwana kwenye kinywa changu, kwenye kinywa changu, kwenye kinywa changu, kwenye kinywa changu, achilia nguvu ya Bwana, achilia nguvu ya Bwana, achilia nguvu ya Bwana. Raka pa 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 pa, raka pa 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 pa, randa mama mama, raka pa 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 pa, randa mama mama, rinda mama, raka basika, randa mama basika, rika basika, hicho kinywa, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, roho wako, roho wako, achilie nguvu kwenye kinywa changu, rika pasika, achilia, rika pasika, randa basika, rika basika, randa basika, rika basika, fanya kwa upanga, fanya kwa mamlaka, chochote e Bwana takachotamka Bwana kikaweze kutokea. Weka mamlaka, weka mamlaka kwenye kinywa hicho, kwenye kinywa hicho, kwenye kinywa hicho, rika pasika, randa basika, rika pasika, randa basika, rinda basika, rika basika, randa basika, rika basika, randa basika, rinda basika, raka basika, randa basika, rinda basika, raka basika, rinda basika. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, rika pa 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 pa. Nabasika, rika pa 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 pa, randabasika, rika basika, randabasika. Mwambie Bwana majeshi, mwambie Bwana majeshi, mwambie Bwana majeshi, mwambie Bwana majeshi, mwambie Bwana majeshi.
Wewe Bwana majeshi, wewe Bwana majeshi, wewe Bwana majeshi, wewe Bwana majeshi. Twende sasa mbele za Bwana, chochote kile, chochote kile, mwambie Bwana kila vifungo vyovyote, vifungo vya uchumi hivyo, vifungo vya uchumi hivyo, anza kutamka kwa kinywa chako, anza kukomboa uchumi wako, biashara yako, anza, anza, anza. Kwa Bwana huyo, kwa Bwana huyo, kinywa chako kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka. Nakomboa uchumi wako, uchumi wako, nakomboa uchumi wangu, nakomboa kila madhabahu yote, kila madhabahu yote inayoshikilia, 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 inayozuia, inayozuia, wekapasika, wandabasika. Roho Bwana yuko mahali hapa, Roho Bwana yuko mahali hapa, Roho Bwana yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Tamka, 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 yaliyozuiliwa, yaliyozuiliwa haya, yaliyozuiliwa haya kwenye ulimwengu wa roho, yaliyozuiliwa haya, yaliyozuiliwa haya. Tamka, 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 uchumi wako, tamka, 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 komboa, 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 rikapapapapa. Basika, rikabasika, tamka, tamka, tamka kwako, tamka kwako, tamka kwako, uchumi wako, tamka, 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 huo uchumi wako, tamka, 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 nafungua huyo aliyeshikilia mahali popote, nafungua uchumi huo, nafungua malango ya pesa, nafungua hizo madhabahu zozote za uharibifu hizo zinazozuia kwa habari ya uchumi, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya uchumi, uchumi wako, uchumi wako, ziende madhabahu hizo, ziende madhabahu hizo, ziende madhabahu hizo. Imeandikwa rikabasika, Bwana hutugeuza kufanyika kuwa mshale, nenda kama mshale, nenda kama upanga. Rikabasika, neno la Bwana ni upanga. Rikabasika, kila madhabahu zozote nawasha moto, nashambulia kwa kila namna. Tumia kila silaha unayoweza, tumia kila silaha unayoweza. Rikabasika, randabasika. Daudi akatumia silaha ya mawe hiyo akampiga Goliathi. Tumia silaha zote, tumia silaha zote unazozijua. Rikapasika, randabasika, na kukomboa uchumi huo, na kukomboa uchumi huo ulioshikiliwa kichawi, ulioshikiliwa kiganga huo, na kukomboa hiyo mizimu hiyo isiyotaka kufanikiwa, mizimu hiyo inayozuia, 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 mizimu hiyo, roho za mababu zinazozuia, tunakomboa, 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 tunakomboa yaliyozuiliwa, tunakomboa. Rekapasika, rekabasika, rekabasika, komboa, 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 komboa kwa jina la Yesu. Komboa, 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 komboa kwa Yesu. Komboa, komboa, komboa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nakomboa, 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 nakomboa uchumi, komboa uchumi, komboa uchumi. Imeandikwa fedha ni mali ya Bwana. Komboa, ziko madhabahu kivukoni, mtaa wa kwako, nenda mpaka mtaa wa kwako, zinazuia, zinazuia, zinazuia kufanikiwa kwa mtu. Yangusha hayo majini hayo yanayokaa kwenye biashara za watu, yanayozuia hizo roho hizo zinazozuia watu, naangusha kila madhabahu hizo, madhabahu hizo zinazozuia mipango ya fedha, napindua madhabahu hizo, madhabahu za kivukoni na Tongolei, Geita hizo zinazozuia uchumi. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, shuka kwenye anga hili, shuka kwenye anga hili. Roho Bwana, Roho Bwana, niambie Roho Bwana, shuka kwenye anga hili, shuka kwenye anga hili, shuka kwenye eneo hili. Baba shuka, Baba shuka, Baba shuka, komboa uchumi wetu, komboa uchumi wetu, komboa, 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 pa, komboa, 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 Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, komboa, komboa, komboa uchumi wa kanisa, uchumi wa wana Mungu wa mahali hapa, komboa Bwana wa biashara zao, komboa Bwana mahali popote waliochota, waliochota mchanga, waliofunika biashara, waliofunika rikabasika safari za mtu, waliofunika biashara ya mtu, waliofunika kuwa na viwanda, waliofunika rikabasika, waliofunika kuzuia watu kuwa wanasiasa, kuzuia watu kuwa watawala. Leo madhabahu yote inayozuia, inayozuia, inayozuia madhabahu yote iliyoiba nyota ya mtu, nyota ya mtu mahali hapa leo, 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 Roho ya umasikini, pigwa kwenye anga hili, pigwa Geita, pigwa Geita, pigwa Geita, pigwa Geita, Kibokoni, pigwa, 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 toka, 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 lika pa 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 pa. Baseka, wenda baseka, wenda baseka. Tunainua matajiri, tunainua matajiri kwenye ardhi hii ya Geita, ya Kibokoni, ya Tepelei. Tunainua madhabahu zote zinazozuia, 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 zinazozuia roho ya masikini, roho ya masikini, rekapaseka yote ranta. Kuna Bwana wa majeshi anayetenda, anayefanya, tunamlilia yeye, tunamweleza yeye. Rekapaseka amesema niite, nieleze. Rekapaseka amesema lete hoja zako, hoja zenye nguvu, nasi tunakuja hoja ya uchumi. Bwana, komboa Bwana uchumi wa mahali hapa kwenye anga hili la Geita. Bwana, umeweka dhahabu chini Bwana, rekapaseka, lakini watu wanaoishi katika mkoa huu Bwana, rekapaseka, bado hakuna manufaa hayaonekani Bwana. Baba, nakusihi kwa neema yako, kwa neema yako, utajiri Bwana ulioachilia kwenye anga hili, utajiri huo, utajiri huo, utajiri huo wenye heshima, wenye heshima, ita utajiri wako, ita utajiri wako, ita uwezo wako, ita baraka zako, ziite leo. Piga huyo aliyeshikilia, pokonya huyo aliyeshikilia, rakapasika, wapuga majini, wanaochoma madawa, wanaozuia hao, tunawasha moto kwenye anga hili, washa moto, washa moto, wanaachia hao, wanaachia hao na madhabahu zao, wanaondoka hao, wanaondoka hao, wanaondoka hao, wanaondoka hao, rakapapapapapapa, randa mama mama mama, randa mama mama, tunaamuru, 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 omba, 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 mwambie Bwana kwa habari ya nyumba yako, ile nyumba ile unayotaka ya kuishi, ule mtaji ule unaotaka, ile biashara unayoitamani, leo mwambie Bwana, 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 raka pa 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 pa, randa mama mama mama, randa mama mama, Bwana majeshi, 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 leo maskini, teka, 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 kwenye familia, teka, teka, kwenye ukoo, teka, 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 rika basata, weka, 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 pa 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 pa, randa pa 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 pa, rika pa pa pa, weka, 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 weka. Kwa neema ya Bwana tunaamuru, kwa neema ya Bwana tunaamuru, kwa neema ya Bwana tunaamuru, tunaamuru, raka pa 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 pa. Randa mama la bosika, raka baba baba, randa mama, amuru, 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 amuru mambo hayo, amuru mambo hayo, amuru mambo hayo, amuru mambo hayo. Roho ya umasikini hiyo, peleka kwenye maisha yetu, peleka, peleka ndani ya kanisa, peleka ndani ya kanisa, peleka ndani ya kanisa, peleka, peleka, roho ya Mungu, peleka, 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 peleka baraka za mtu zilikofichwa mahali popote, zilikoibiwa mahali popote, walioshikilia leo hao, leo hao, tunawaangusha hao, tunaangusha hao walioweka mashimoni, leo tunachukua, leo tunachukua, leo tunachukua, leo tunachukua waliofungia mahali, leo tunachukua, tunapiga walinzi hao wa kipepo hao, wa ukoo hao, wanaotaka uwe mganga, wanazuia hiyo rekabasika. Roho za mababu hizo zinazuia, zinakufanya uwe fukara, zinakufanya usifanikiwe. Hizo roho hizo, hizo roho hizo tunazishambulia, tunazipiga hizo roho za mababu hizo zinapigwa, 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 hizo roho zinapigwa, zinapigwa, hizo roho zinapigwa, zinaangushwa, hizo roho, hizo roho zinaangushwa, zinaangushwa. Imeandikwa, tumeishi baraka za Ibrahimu. Leo kila ufukara, kila roho za maskini zinaondoka kwenye maisha yetu, zinaondoka kwenye maisha yetu, zinaondoka, zinaondoka. Achia, achia, weka, weka madhabahu hizo, madhabahu hizo, madhabahu hizo, madhabahu hiyo, mioyo hiyo iliyologwa, mioyo hiyo leo tunavuta, leo tunavuta, leo tunavuta, leo tunavuta, leo tunavuta. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tumeishi zile baraka za Ibrahimu unachukua rakabasika, ni haki yako, ni haki yako. Imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba, wananyenyekeza, na mimi Bwana Yesu tasikia kutoka mbinguni. Bwana anasikia tunanyenyekea, tumekuja mbele zake, anasikia. Mwambie Bwana, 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 mwambie Bwana. Rakapapapa, rakapapa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, yale maponza, maponza, yale maponza, yale maponza kwenye ardhi, anga hii yaliyotamkwa ya kwamba yale maponza kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye maisha yetu, tunaiondoa, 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 tunaiondoa. Tunatamka baraka kwenye ardhi hii, kwenye anga hii, tunaondoa, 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 tunaachilia roho ya utajiri ya watu hiyo kwenye familia zao, tunaachilia roho ya utajiri itawale, roho ya mapoza iondoka, ondoka, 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 hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ya mapoza, ya mapoza, hiyo, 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 Yesu, Yesu, weka, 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 mapoza, mapoza, weka, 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 ri, ra, ri, ra, ri, ra, ri, o, sa, ra, o, si, ka, ri, o, sa, ra, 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 ri, o, sa, ri, ka, o, sa, ra, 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 ri, o, sa, ra, ra, o, si, a, ri, ka, o, sa, ra, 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 o, sa, ra, ro, o, si, ka, ra, ra, ri, o, sa, ra, o, si, ka, o, sa, ra, ra, sa, ri, o, sa, ri, ka, pa, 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 randa, ma, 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 rabo, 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 ra, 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 ka, pa, sa, ka, rinda, mama, rabo, sika, randa, mama, rabo, sika, saka, rinda, bosika, randa, bosika, rinda, bosika, bosika, randa bosika, ribosaka, randa bosika, rinda bosika, randa bosika, randa bosika, rinda bosika, rakabasika, randa bosika, rinda bosika, rikamamara bosika, randa mamara bosika, rikamamara bosika, randa mara bosika, rikamara bosika, randa bosika, rikamara bosika, randa bosika, randa bosika, rikabasika, randa bosika, rinda bosika, rikamara bosika, rikabasika, randa bosika, rikamamara bosika, randa bosika, rinda bosika, randa bosika, rikabosika, randa bosika, rikabasika, randa bosika, rikabasika, randa bosika, rikabasika, randa bosika, rikabasika, randa basika, rinda bosika, rikabasika, randa basika, kila roho, kila roho ya mapoza, ya mapoza kwenye maisha yako, mapoza hiyo yaondoe, yaondoe kwenye ardhi hiyo, ondoa, ondoa kwenye maisha yako, yaondoe, yaondoe, yaondoe. Mwambie Bwana Yesu, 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 mwambie Bwana Yesu. Ardhi itazaa, biashara itazaa.